Lavalava baada ya ukaribu wake na Irene UWOYA kuzua maswali mengi sana huku mtandaoni, utakumbuka kwenye 707, lakini vile vile kwenye baby shower ya Tanasha walikuwa karibu sana, jambo ambalo lilifanya wengi waamini pengine kuna mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Sasa ameweza kumtambulisha mpenzi wake kwa mara ya kwanza kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka video inayomuonesha akiwa na huyu mrembo, alafu akaandika tu, una rangi ya chotara mangamanga asili ya Kizanzibari, I love you baby. Akaweka emoji za kopa kopa pamoja na emoji moja tu ya kushukuru. Sasa baada ya hapo meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK akaja akacomment akasema mtag Shem tumfollow, na Queen Darleen akaja akaweka emoji za kucheka alafu akaandika jamani jamani, hatimaye sasa kila mtu na wake. Ricardo Momo akaandika kijana ushajipakulia matandu, sasa unaamua kuchambua tambi. Haya, huyu mwingine akaja akaandika kwamba huyo ndo size yako sasa, achana na wale wakina Irene UWOYA ambao wamekuzidi umri, pambana na size yako mdogo wangu. Shabiki mwingine akaja akamwandikia mke wetu, mke wetu kama habibi mwenyewe ndio huyu, nami namwandikia ngoma Lavalava, achana na masuala ya kina Irene UWOYA. Huyu mwingine akaja akaandika hapo ndo umeweza mzee, nilishangaa sana ulivyojichanganya kwa Irene UWOYA. Huyu shabiki naye mwingine akaja akasema hapa mmechagua sasa, ana kisura na kidomo chenye lipsi tamu balaa. Huyu mwingine akaja akaandika da, mdogo wetu kweli gundu limeisha, mpaka leo umeamua kutambulisha chombo chako kipya, safi mzee baba. Huyu mwingine akaja akaandika mzee baba, baada ya kununua gari mwezi ule, leo umemtambulisha mtoto mpya wa kuvimba naye kwenye hilo gari, sio mchezo. Kwa hivyo asilimia kubwa ya watu hapa mpita kumpongeza, na utafahamu Lavalava alikuwa analalamika sana kwamba ana gundu. By the way alitoa mpaka wimbo wa gundu kwamba yeye hapati watoto wazuri ama hapati warembo na nini, wote ambao wamekuwa wakikutana nao wanamzingua na mwisho wa siku anabakia kuwa single. Na tulishaongea na Mbosso akawa anamkejeli ama anamtania sana, akasema yule dogo ana gundu. Gundu maana yake ni nini? Gundu ni ile hali ya kutokuwa ama kukosa bahati. Kwa hivyo Lavalava sasa hivi amebahatika, ameweza kupata mrembo wake na maisha mengine ya kimapenzi yanaendelea, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.